Sawa mkuu, nimesikia hiyo swala na nitalifanyia kazi kwa saa hii. Ndio.
Sasa imebidi nikuite hapo ofisini kwa sababu yule kijana ameshinda mtaani.
Ndio.
Kwa hiyo inabidi tumtafute haraka upesi.
Na huyo kijana pengine sura yake pengine unaweza kuni.
Sawa? Picha yake niko nayo.
Okay.
Picha yake niko nayo, nitakuonesha, ila tufanye haraka. Sawa sawa?
Ngoja tumuone sasa.
Kijana mwenyewe picha yake niko.
Ah. Kijana ndiye huyu eh?
Kijana ndio huyu. Sasa huyu kijana itabidi tumtafute haraka upesi. Na wakati wowote huyu kijana awe maiti awe mzima, na muhitaji ni muone.
Okay, na mimi nitafanya bidii zangu na mbinu zangu zote nihakikishe kwamba kijana nishampata na nishamleta ofisini.
Sio? Sawa sawa. Mimi naamini kazi yako utafanya kama vile nilikuelekeza. Sio?
Nitaifanya mkuu.
Sawa sawa.
Hilo hata si tatizo kwangu, na hakika mimi nitapambana nayo kijana.
Huyu kijana amesumbua sana katika mtaa wa Msufini.
Ndio mkuu.
Kwa hiyo wewe kama wewe, fanya juu chini, awe maiti awe mzima, uweze kumpata huyu kijana.
Ndio. Sawa mkuu, kwa hilo mimi nakuhakikishia, hata kama ni tishio mkuu, ni tishio kwa wananchi, lakini kwa sisi serikali ambao ni kazi yetu tunapambana na hizo, na hakika huyo kijana nitampata, nitamtia mbaroni na nitamleta ofisini na kufanya venye unataka.
Sio? Sawa sawa. Wewe fanya kazi yako kama ulivyofunzwa na jeshi la polisi. Sawa sawa.
Sawa mkuu.
Oi oi. Oi.
Oh.
Sana tu.
Barida vipi?
Mambo vipi?
Shwari.
Sana. Mbona umelala sana hivi?
Shapata mchongo mwingine mwanangu, unajua lakini unataka akili mzee.
Ah.
Huo mchongo unataka akili mzee.
Mchongo gani huo? Ja mchongo mingi.
Ah, lakini wewe si mind check. Kuna mzee fulani mwanangu hivi amenifuata asubuhi, mzee mwenyewe alikuwa nimechili zangu mageto pale ushakuta. Eh? Mzee kuja akasema kuna dili, dili basi dili buda, sasa dili la kitoto. Dili zile tunapiga sisi tunapiga madili, lakini kuna dili lingine limetokea buda.
Au sio?
Eh, kwa hiyo check. Mzee wangu anasema kuna mtu fulani anamsumbua hapo mtaa wa kati hapo mtaa wa pili.
Na ni dili kweli hiyo ama ni vipi?
Hiyo mwanangu ni mchongo, sio check.
Sije ikazingua mwana.
Mimi sio mchongo ya kipuzi mwanangu, sielewa.
Au sio?
Eh. Sasa mzee fulani amekuja hapo asubuhi mwanangu. Anasema oh, kuna buda anamsumbua. Mtoto fulani vikambania mzee afanye madili yake ikaenda poa, ushakuta.
Au sio? Ah, sasa dili kama hizo ndio tunataka hizo.
Au sio? Basi ndio check. Mimi nakupata hii dili mwanangu kama kama saa 4 tumalize na yule jamaa.
Saa 4 hiyo. Au sio?
Ushakuta. Tumalizane na jamaa mwanangu, kwanza tuchukue mahela. Acha alafu utafute mchongo pia. Sasa tunakaa kaa mwanangu bila nini.
Sawa, wewe relax. Mimi najua michongo nitaipata vipi. Ha?
Leo check tunaingia tunachafua kile kitoto au ushakuta.
Au sio?
Alafu tunafuta mzee tuwacheche tunaweza.
Tuende zetu.
Shaka mwanangu silembe mwanangu. Unajua dile lishajaa ili mwanangu.
Mwanangu usinizingue basi, usinizingue.
Mimi sina mchongo wa kitoto kama unavyofikiria mwanangu, check.
Unajua? Ha?
Wewe mwanangu ikikushtua mwanangu check. Nikikushtukia mwanangu kile nimetoka wewe toka mzee. Saa 4 hapo kamili fresh. Fresh bye.
Fuli, mimi niko. Wewe ukinishtua tu mimi natoka.
Haina noma.
Shwari.
Safi za huku.
Fresh tu.
Ah, mzee huyu mtaa mimi ni mgeni. Eh? Lakini sasa eni wangu usuge na vile, lakini sasa kusema kweli natafuta room.
Tarumu.
Natafuta room.
Mbona mimi sikujui wewe?
Ha, ni kweli unijui.
Sababu mimi sije.
Natoka sehemu nyingine inaitwa Mabati hapo chini. Lakini si mbali sana vile, lakini sasa vile mimi time zangu huwa ni kazi usiku nini, sijafika nimechoka natulia, watu wengi hawanijui. So nikaona acha nitafute room huku mahali na kuna mtu cha kweli mazee, ningeomba nielekeze kama mtaa uishi vipi, maana unaweza kuja tayari sehemu ukakodisha hujui mpaka ufike kwa mheshimiwa mwenyekiti, sijui mambo mengi sijui.
Kwa hiyo wewe mgeni.
Mimi ni mgeni mahali sio nao.
Sasa mimi mwenyekiti anakaa hapo hapo juu hapo.
Ndio.
Sasa mimi nitakupeleka. Nitakupeleka kwa sababu hata mimi mwenyewe sikujui. Unajua siku hizi hatuwezi kukurupuka vitu bwana.
Ndio, ni kweli.
Unaweza kuona mtu kumbe ni mtu ni muhuni, amekuja kijijini kwetu hapa aje haribu mambo, unaelewa?
Hata usiwe na wasiwasi, usiwe na wasiwasi.
Sasa hatutaki iwe hivyo.
Mimi sina rafiki huku hata. Maana wale nakwambia ukinipeleka basi utakuwa rafiki yangu, ushapata rafiki mwingine mzuri. Samani wachache wenye wanazoea kama hivyo.
Basi wewe usijali. Wewe usijali. Acha mimi nikupeleke kwenye kiti. Nilikuwa nimetoka huku naenda hivi, nilikuwa naangalia jamaa fulani hapo hivyo.
Ndio.
Lakini acha mimi nikupeleke, halafu Baadaye tutaenda kwangu, tutaongea mengi na mengi.
Ndio. Mimi sina shida, maana naona hata mimi nakula nini mgoka wangu ndio ujue kweli.
Nakuona unakachana. Haina tatizo.
Mimi sina shida kabisa.
Basi twende
Msema ni wapi?
hapo.
Si mbali, sio?
Sio mbali, hapo mtaani kwangu.
Basi utakuwa umenisaidia sana.
Unajua mimi huku mimi ndo mwenyewe kontawa kabisa huku.
Kweli? Basi tutakuwa uko pamoja sana.
Unajua. Tushafika.
Sasa kwanza mtaa.
Hapa ndo kwenye kwa mwenyekiti.
Okay, nashukuru ndugu yangu, sijawahi kupata mtu mzuri kama wewe.
Hapa ndo tushafika. Vipi mwenyekiti?
Ah, salama salama. Habari zenu?
Habari gani baba?
Salama salama. Haya. Karibuni mkae.
Nashukuru.
Asante.
Kutoka mbali.
Asante.
Karibuni, poleni poleni sana.
Tulikuwa tumesema acha tukamwangalia kama mwenyekiti yupo ili kusudi kuna kitu ningetaka kukwambia kidogo.
Nashukuru mwenyekiti.
Eh.
Huyu baba ni mgeni.
Eh.
Ni mgeni katika hichi kijiji, nimempata hapo chini hapo. Akasema anahitaji kwa mwenyekiti.
Ndio. Kabisa.
Nikasema kwa mwenyekiti, acha nikupeleke kwa mwenyekiti. Sababu mimi nakujua na mimi kijana wako, so unanijua vizuri mimi.
Ah, karibuni.
Mimi babangu ni yule mwenye anachunga chunga na mang'ombe yake pale.
Nakufahamu vizuri sana. Wewe ndio ambao unaishi hapa mtaani. Oh,
Mzee nani yule, huyo.
namfahamu sana.
Sasa nikasema acha mimi nipeleke. Ndio nimemleta kwa sababu ni mgeni, aje ajitambulishe. Kuna leo na kesho. Kwa sababu huyu anaweza kuwa labda alikotoka usi hatuwezi jua.
Eh, kabisa.
Kwa hiyo yeye mwenyewe labda umsikilize.
Mwenyekiti, mimi nashukuru kwa kufika kwako.
Asante.
Mimi nilikuwa nimekuja niko na wiki, lakini nilivyofika hapa naishi nikifikiria nitakaa vipi hapa mtaa wenyewe bila kujitambulisha kwa mwenyekiti.
Mm. Sawa. Ni muhimu sana kujitambulisha, maana tunataka watu kama nyinyi.
Kabisa. Bahati nzuri ndio.
Eh, kabisa.
Bahati nzuri nikapata na rafiki yangu, nikamweleza, akanambia basi kwa mwenyekiti hata Simba ni hapa juu.
Mm.
Akasema basi utanipeleka, ndio alivyonileta sasa hapa.
Ehe.
Sasa mimi nimekuja hapa kuangalia maisha, lakini mimi sina ubaya na si mtu mbaya.
Kabisa.
Ningekuwa ni mtu mbaya singeongea hiyo mambo ya kuwa nikaonyesha kwanza mtaa.
Maana wengine wanakuja lakini wanakaa kimya kimya mpaka wasikia wamefanya jambo fulani na wanakimbia hivyo hivyo.
Ni kweli. Ni kweli.
Sasa mmefanya vizuri kuja kujitambulisha.
Mimi nimekuja kujitambulisha na jina langu naitwa Sumo.
Ah,
Mimi sina ubaya. So natafuta rumu, lakini kuna rafiki yangu mwingine naishi naye.
eh,
Ndio nikaona huyu pia ana roho nzuri mwanzo huyu.
saa
Amenileta mpaka hapa na nashukuru. Kwa hivyo mwenyekiti, mimi nimekuja kujitambulisha, kuna leo na kesho. Hata ukiniona hapa mtaani utajua ni yule ambaye siku ile ambaye amekuja akajitambulisha, hana shida.
karibuni sana, karibuni sana. Mwanzo watu wamefanya vizuri, hata kama pengine uko na shida yoyote, nyumba ziko hapa, unaweza kuishi.
Ndio.
Kuna hii, kuna hiyo, yaani ziko nyingi sana hapa.
Oh, nashukuru sana mwenyekiti. Ni kweli naona.
Kwa hivyo hakuna shida yoyote,
Nashukuru mwenyekiti, nashukuru sana.
hakuna shida yoyote. Kwa hivyo kuna usalama wa kutosha hapa mtaani.
Asante.
Mimi ndio mwenye huku, najua watu wote.
Ndio.
Huyu ni mtu ambaye namjua sana, namfahamu vizuri sana, shida zote ambazo zinapitia mpaka huyu naambie.
Rafiki yangu. Okay. Sawa mwenyekiti, mimi nimeshukuru.
Kwa hivyo karibuni sana.
Basi haina tatizo mwenyekiti. Acha sisi tuondoke tu. Na shughuli nyingine ya kufanya. Hata nilikuwa naenda kule juu. Lakini kwa sasa nataka tuende pale nyumbani, kamuishi pale nyumbani kidogo. Kwa sasa ataenda pale kwangu. Atamuhifadhi kitambo, atafute mambo na room na kila kitu. Kwa hiyo mimi naona
Pengine kama kuna shida yoyote anaweza kuja kaa hapa kwangu.
sawa, haina tatizo. Mimi acha niende naye kule, mimi nikamhifadhi.
Hapa kwangu uko free, nyumba ziko hapa, anaweza kuishi hata kama si hapa, nje hapo kuna nyumba yangu hapo.
Haina tatizo na nitakaa naye.
Sawa, nimeshukuru mwenyekiti.
Asa, karibuni sana.
Asante. Haya, asante mwenyekiti.
Basi sawa mwenyekiti.
Sawa
Haya, sawa sawa.
Nimeshukuru baba.
sawa, mchana mwema.
Oe.
Ushajiami mwanangu.
Ah, mimi niko full hapa. Vipi wewe?
Fule kama uko fule fresh check.
Au sio?
Kisha baba kila kitu hapa check, tunapita hivi tunapita hivi.
Ah.
Tutamaliza yule mshenzi ile mwanangu alikai sana ama vipi?
Ah, mida ndio hiyo basi.
Sasa fanya hivi.
Tuwaiwai, tumalizane stories hizi, au sio?
Na masosha jiami.
Mimi niko full.
Ushakula vitu zako fresh.
Full kabisa mwanangu.
Na acha tumalize hiyo msenge.
Au sio? Twende tena.